Kwanza kwa upande wa Spy naweza nikamchukulia kama vile ni tuseme hajafanya sawa, lakini kwa upande wa Nyago Man ni kawaida.
Mm. Mm, okay. Mm.
Lakini Spy hajafanya sawa, maana Spy ni mtu wa kila mtu.
Okay. Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Regina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma, lakini kulia kwangu niko na tajiri. Hata ni mgeni machoni pa Drama TV Online, lakini sio mgeni kwenu. Nimewaletea leo tupige story moja mbili tatu. Kana mimi kama huja subscribe, hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani bro.
Poa mzima.
Tajiri, tajiri.
Tajiri wewe, mimi si tajiri, mimi sina hata hichi. Si wewe ndo tajiri.
Amna, tajiri anaongea basi, mnasemaga hivyo wakati pochi imetuna.
Hamna, pesa sio zinaongea na wewe pesa zishaongea, una simu hapo, mimi sina simu.
Mm.
Kwa hiyo pesa imeshaongea tayari kwa upande wako.
Vipi lakini leo asubuhi umetumia nini? Mbona umepoa sana?
Mimi nimetumia ugali tu.
Mm. Umekula ugali asubuhi? Kwa tunavyojua asubuhi ni muda wa chai, kwa nini umetumia ugali?
Ndio kawaida yangu. Mimi chai yangu huwaga ni ugali
Unapenda sana ugali.
sana. Ndio maisha yangu tuseme.
Okay. Mimi leo bwana nimeona nikulete machoni pa Drama TV Online na mafans wako pia wakujue, wakutambue kwa sasa hivi ni nini ambacho unakifanya.
Sasa hivi nilikuwa kimya.
Mm.
Sasa hivi nilikuwa kimya, sikuwa nafanya kazi yoyote, nilikuwa nimetulia kwanza maana kuna mambo mengi nikizani kwenye kushakuwa media nyingi ambayo ishakuja kunihoji kuhusu hili swala, wao yuko kimya, lakini nikamwambia kuna issue ambayo nilikuwa tunatengeneza. Gadi ya kibless tunazifanya. Ila kazi soon hapa ikiwezekana tomorrow naweza nikaingia location nikashoot tukaanza kazi kama kawaida.
Kuna baadhi ya fununu au za ndani kabisa tunasikia kwamba Young Fix siku hizi hatoi kitu kwa sababu ameshatoka kabisa kwenye Banaponga Family. Hilo unaweza ukatuambia nini au unaweza ukawaeleza nini watu?
Hapana. Mtu hawezi akaacha kufanya kitu kwa sababu ameshatoka kwenye Banaponga, no. Na mtu hawezi kafanya kitu kwa sababu yuko Banaponga. Naweza nikafanya kitu sipo Banaponga na siwezi nikafanya kitu na niko Banaponga pale. Kwa hiyo inawezekana, lakini sio hivyo.
Mm.
Ambao ni maneno tu ya watu. Kwa mimi naamua tu nifanye kazi, nianze.
Mm.
Nilikuwa nimeamua mwenyewe nimesimama. Ila hivi ndo nimeanza sasa tuseme.
Mm.
Nilikuwa nimeamua mwenyewe ngoja kwani nisikilize kwanza upepo. Unajua kila kitu inakuwa ni upepo.
Mm.
Unaweza ukapost kitu afu upepo haupo muda huo, kitu kenyewe kinaharibika afu ilikuwa ni kazi kubwa. Lakini ukiona huu ndo muda sahihi sasa kufanya nini?
Mm.
Kazi.
Mm.
Ndio unaona ukifanya hata kama ni kitu kidogo tunachukulia kwa kubwa kwa sababu ni muda wake. Kwa kila kitu kinakuwa na muda wake tuseme.
Kwa hiyo tuseme sababu ya wewe kukaa kimya ni nini?
Cha kwanza nilikuwa ni kusikilizia. Cha pili ni kuandaa kitu ambacho mashabiki zangu watakisikia na wakipende.
Mm.
Ndio.
Labda tuzungumzie kuhusiana na swala hili la kwamba wewe watu wanasema hivyo kwamba wewe haupo kabisa Banaponga. Tuliona bosi wako alitoka na Sam TZ lakini hakuwa na wewe. Hiyo na penyewe unaweza ukatuambia nini hapo?
So kila safari ambao Bugatti atasafiri na mimi niwepo. Sasa kila safari ambayo mimi nitasafiri Banaponga wote wawepo. No, kila mtu ana safari zake. Tuseme ni lebo. Lebo ni kitu ambacho ni msanii anajitegemea kwa kujipeleka, lakini mnachangia nini yule promotion nini kazi pia umoja. Ndio inatoka lebo. Ila kuna tofauti wa lebo na kundi siku zote huwa nasema. Kundi ni ile ambayo mnafanya kazi sehemu hii moja, kama vile tuseme bendi ya moto bendi.
Moja au kitu kimoja au tuseme tuwatolee nani vibration.
So kama vile ni bendi ile so lebo ile ni bendi.
Okay.
Ni bendi, yani tuseme bendi ni kitu ambacho watu wanafanya kitu kwa umoja, kitu kimoja.
Mm. Mm.
Lebo ni kitu ambacho mtu anaweza kufanya mwenyewe lakini anashirikiana na watu wengi kwa mawazo nini, ndio lebo.
Mm.
Kwa hiyo mimi sio kila safari eti Bugatti akienda kwa hapo na mimi naenda nagozana naye, hapana. Na kule anafuatilia kazi zake.
Mm.
Kati na mimi nibakie huku inabidi nipambane nini kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ndio.
Lakini yule si ni bosi wako?
Huyo Bugatti ni tuseme ni CEO wangu, ni kiongozi wangu wa lebo ambao tunafanya naye kwenye lebo moja, yeye sasa ndo kiongozi. Ila mabosi wapo huko mali ya juu kwa ndo tuseme ndio.
Lakini tunasikia fununu kwamba mtoto wako alikuwa anaumwa, that's why haukuondokaga kwenda Kigoma. Kuna ukweli ndani yake?
Ya cha kwanza kingine ambacho kilinizuia ni hicho. Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana tuseme. Na tuseme sikuwa na mpango tu wa kusafiri, lakini ilikuwa inawezekana, yani walikuwa wananiambia nisafiri nao, maana uvivu si unajua mshazoeana alafu kutengana watu wengi, kwa hiyo inaleta kwanza ka uvivu fulani hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nishaona baki peke yangu humu, nitafanya nini, uvivu mwingi niende, lakini bahati mbaya mtoto wangu akafanya nini? Akaumwa, na mimi sikuwa na mpango wa nini wa kusafiri, nikaona tu nibaki. Kwa hiyo na hicho nayo ni chanzo cha mimi kubakia pia. Ndio.
Okay.
Yeah.
Labda pengine ukiachana na hayo, Young Fix kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho anatuandalia? Yaani ni kitu kini chuma cha namna gani ambacho kinakuja?
Cha kwanza mimi sitaki sifia sana, maana sijui mapokezi yake yatakuweje. Ila naomba tu mashabiki zangu ambao wako na mimi mkono kwa mkono, pia Mungu anibless kitu kipokelewe, lakini ila kiamini na kiamini kitafanya vizuri, na pia ni collaboration. Ya, lakini sitasema ni mtu fulani ambaye nimemshirikisha, ila mtaona tu kazi, ila so mwana lebo ya, ni mtu mwingine wa collaboration, na ni tuseme ni aina ya piano.
Okay. Okay.
Ndio.
Labda kwa nini asiwe mwanalebo au kwa nini usitoe pamoja na Banaponga siku nyingine?
Cha kwanza Banaponga na nyimbo nyingi sana ambazo nimefanya nao. Wasanii kuna Sam nimefanya nao nyimbo nyingi, Bugatti nimefanya nao nyimbo nyingi, japo hajakuwa kwenye mpango wa kupostiwa. Kila kitu inakuwa ni mipango. Kwa hiyo naweza nika record leo afu nikaposti mwaka ujao au mwezi ujao, yote inawezekana. Ndio.
Okay, vizuri sana. Kuna baadhi ya maneno yanasemekana kwamba Banaponga wamepotea sana, maana wameshazimwa na Kiliwi. Hayo maneno unaweza ukayazungumziaje? Kwamba mmezima, yani hamuonekani kwa sababu Kiliwi imewashusha kidogo.
Unajua kila mtu waga ana maoni yake, ana maono yake, na kila mtu waga na kila mshabiki waga na misemo yake. Ya, kila inabidi aseme kwa sababu siku hizi sisi hatufanyi nini? Hatufanyi kazi. Kizani wewe mwenyewe unajua toka Bugatti aposti nyimbo yake ya ile ya inaitwa nini, Yo Yo, mpaka sasa hivi hakuna hata video hata kitu ambacho cha post TikTok nini nini. Kwa hiyo kila kitu inakuwa ni vitu ambavyo vinapangwa. Kwa hiyo kusema tu tunazima ya hiyo ni haki yao kuongea hivyo, maana sisi hatufanyi kazi. Mimi sasa nikataa kusema eti sisi tumezima, hapana. Sasa nikakataa watu kusema hivyo. Ni haki yao na ni mashabiki inabidi waseme tu hivyo. Lakini sitasema mengi kuhusu hiyo upande huo, lakini gizani tu wasiwe na mioyo ya kukata tamaa. Tutafanya kazi, kazi zipo. Kazi zipo nyingi, sema tu kupost ndio kipengele, maana hatuwezi tukapost kazi na bila mpangilio wowote ule. Inabidi tuangalie mazingira yapoje, kambi ipoje, ndio tunaangalia namna ya kupost sasa.
Okay. Lakini mnaona kabisa mmezima muda mwingi, hamuoni kama mnapoteza mafans wenu?
Mshabiki wa damu waga hapotei siku zote. Shabiki wote yule ambaye tuseme anafuatilia mtu, ambaye anampenda mtu waga hapotei.
Okay.
Shabiki anaendaga na upepo kweli. Anaendaga na upepo wa ngoma, lakini anaendaga na upepo ya msanii. Anza kuwa anaenda na upepo na ngoma yako, lakini hakupendi wewe msanii, amependa ngoma yako. Kwa hiyo yule msanii wake akifanya kazi kubwa ambayo itakuwa kubwa itasumbua, atarudia tu.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakuwa na imani, tunaamini hicho. Ndio.
Labda tutegemee kwenye nyimbo yako utaongeza mafansi wapya, itakufanya na wewe ujulikane nje.
Yawezekana yote ni mipango ya Mungu. Sasa nikajua mimi. Labda Mungu amenipangia hivyo, labda Mungu hajanipangia hivyo. Unajua ni kila mtu ana kipindi chake cha kufanya nini? Cha kutoboa. Na kila mtu ana kipindi chake cha kufanya nini? Cha kusikika. Labda mimi kipindi changu bado, labda ndio tayari nikiposti ngoma inaenda, yote inawezekana. Ndio, tuseme tu yote tutie kwenye mikono ya nani? Ya Mwenyezi Mungu basi tu. Ndio.
Kuna Spy lakini pia na Nyago ambao walikuwa wanamzungumzia bosi wako vibaya. Hilo wewe kama wewe unaweza ukalizungumziaje kama Banaponga family?
Cha kwanza kwa upande wa Spy, Naweza nikamchukulia kama vile ni tuseme hajafanya sawa, lakini kwa upande wa Nyago Man ni kawaida.
Okay.
Lakini Spy hajafanya sawa, maana Spy ni mtu wa kila mtu.
Okay.
Spy ni shooter ambaye Bugatti anaweza kumhitaji muda wote akafanya naye kazi, Nyago anaweza kumhitaji, msanii wowote yule anaweza kumhitaji. Sasa akisema eti sijui aanze mambo hivi ya kuongelea mtu vibaya na mtu ambao anafanya naye kazi muda wote, kwa upande fulani atakuwa amejizibia nini ile riski ya kufanya naye kazi.
Okay.
Ndio. Alafu mwisho wa siku yule ambaye anamwaminia sana, mwisho wa siku naye anakuja kumgeuka, anaonekana yeye alifanya nini? Sifuri. Kwa watu kama ma director, shooter, ma producer, sio watu wa kuongelea msanii kitu kibaya, msanii wowote ule. Maana usijua msanii ambaye atakufanya wewe ukuwe vizuri. Yeah.
Lakini maybe labda kuna fununu ambazo hatuzijui ziko chini huko, au kuna kisa kikubwa ambacho hatukijui kuhusiana na Banaponga Family pamoja na Spy.
Cha kwanza sisi na Spy waga tuko poa tu. Lakini tuseme Spy ni mtu ambaye anazoea sana kufanya kazi na Kirui. Kwa ule uzoefu sana watu wengi wanachukulia kama Spy ni nani? Ni mtu wa Kirui. Lakini mimi siwezi nikajua labda ni mtu wa Kirui yuko kwenye mkataba, mimi sijui. Lakini sisi tunaenda pale tunafanya naye kazi, tunafanya naye kazi kwa tuseme kwa mahawamu. Yaani msimu huu tunafanya naye, tunafanya na Tolo, tunafanya na madirector wengine wengine. Sasa ni mtu ambaye tunazoea naye vizuri, tunaongea naye vizuri.
Okay.
Ya kwanza wao na Bugatti nikizani ni ndugu. Wao wawili ni ndugu, wanaitanaga sijui mablaza, sijui mtoto wa shangazi, nikizani ni mandugu.
Okay.
Kwa hiyo sijui kama anza kaza mzungumzia vibaya, sema tu ni akili zake mbovu labda. Sasa nikajua sasa.
Labda ushauri wowote ambao unaweza ukampashia yeye kama yeye, maana tukisema kwa swala la Nyago hilo ni la kawaida sana, tushazoea.
Yeah. Ushauri kwa Spy kwanza ni tuseme ni sio vizuri. Sio vizuri kuongelea msanii wowote ule. Awe msanii bado ndo anaanza, awe msanii ambaye ashakuwa tayari ni mkubwa, awe msanii yupo katikati, sio vizuri kumuongelea vibaya. Maana huwezi kujua msanii yupi atakuwa vizuri msimu gani na mtakuwa vizuri mwaka gani. Yaani unaweza kumdharau mtu fulani, kumbe huyo mtu ndo mwenyewe atakuja kukuinua wewe. Kwa hiyo mtu hajuagi mtu ambaye atakuja kumuinua kesho. Kwa hiyo masuala kama naweza nikamshauri, cha kumshauri sasa hapo ni nini? Tuseme aachane na tabia kama na hizo.
Okay.
Kuzungumzia mtu vibaya, muda wote awe simple kwa mtu wowote yule ambaye anamzunguka.
Tukiachana na hilo, labda hapa kwetu Nyarugusu una mpango au unafikiria kufanya na msanii gani mwingine tofauti na yani una future kabisa, mimi huyu lazima siku moja nitafanya naye kitu.
Wapo wengi tu.
Unaweza ukanitajia wawili tu wananitosha, na kwa nini?
Cha kwanza Rich Kelo na Rich Kelo, kuna Rich Kelo, kuna Rocky, kuna Tony. Wapo wengi tu nikianza kutaja wapo wengi.
Unatamani ufanye nao?
Nataka ni haya tuseme natamani nifanye nao kazi.
Yaani au ni kwa nini unatamani ufanye nao?
Napendaga uimbaji wao. Yeah, yaani nikiweka kitu nao wakiweka kitu labda kinaweza kikaenda vizuri.